Na anahonga, na anahonga kweli kweli. Simeona askofu kapigwa milioni 150, siku mbili anasema mama apewe 5. Hiyo si milioni 150 inafanya kazi? Ni uongo. Anahonga maaskofu wetu, anahonga makanisani. Hizo hela amezitoa wapi? Amezitoa wapi? Kwa mshahara wake? Kwa mshahara wake? Mbona Nyerere hakuwa anahonga? Mbona Mwinyi alikuwa hahongi? Mbona Mkapa alikuwa hahongi makanisa? Na alikuwa Mkatoliki kama mimi. Mbona Kikwete alikuwa hahongi maaskofu? Hata Magufuli hakuwa anahonga maaskofu. Huyu mama anatoa wapi hii hela? Kila kanisa anapeleka milioni 100. Halafu siku mbili unasikia baba askofu anasema, huyu mama anahitaji 5. Anahitaji 5 kwa sababu umechukua vipande 30 vya fedha. Huna tofauti na yule. Mnanielewa? Na tuwaambie maaskofu wetu, pesa ni laana tupu. Hiyo pesa ushetani. Mnanielewa? Mnachukua hela yenye damu za watu. Mnachukua hela ya wizi wa mali za nchi hii. Juzi juzi maaskofu wa Kenya walipewa hongo na Ruto. Wamezirudisha zote. Baraza la Maaskofu Katoliki wa Kenya wamesema sisi hatuwezi tukashika pesa ya wizi. Tunataka maaskofu wetu mjitokeze, mrudishe hiyo hela ya laana. Msipoirudisha mtakuwa tofauti gani na hao wengine wanao? Mtataka tuwasikilizeje makanisani kama tunawaona mkichukua hongo wazi wazi nje? Nani atakaenda kufanya kitubio au maungamo kwa askofu wa aina? Kwa hiyo nilikuwa nasema tunahitaji kila mwenye nia njema na nchi hii aungane na hili jeshi, tudai katiba mpya, tudai nchi bora zaidi, tudai nchi ya haki, tudai nchi ambayo utajiri wake utasaidia hawa watoto hao, tudai nchi ambayo utajiri wake utatusomeshea watoto wetu.
Tujue ya kuwa kusimama katika kweli na haki sio jambo la lele mama. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alisema hivi kwa sababu alijua kwenye kutetea haki na kusimama katika ukweli kuna kuudhiwa. Kuudhiwa ili wewe kiongozi wa dini unyamaze. Soma katika historia ya manabii wote waliotutangulia. Unaposimama katika kweli na haki, unapofumbua kinywa chako kusema, kukemea, kutetea, basi kuna kuudhiwa. Nia ili ufunge macho yako, ufunge mdomo wako na masikio yako. Kuna kushambuliwa kwa maneno ya uongo au kupindishwa kwa maneno uliyoyasema. Kwa mfano, juzi juzi nikasoma katika mitandao maneno haya: Shoo na Kitima wakalia kutikavu. Ndio kichwa cha habari. Nikasoma mengine, Shoo kapewa hongo ya milioni 150.
Da, kasema hapa si ningekuwa navaa kiatu na suti safi sana kama ingekuwa ni kweli hivyo. Milioni 150 zinazosemwa Shoo kapewa hongo ni hela sadaka au mchango ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais kwa kushirikishwa harambee iliyokuwepo katika usharika wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Freeman Mbowe ndiye alimshirikisha rais na alisema waziwazi. Lakini angalia jinsi ambavyo watu wanakuwa hodari kugeuza habari. Shoo amehongwa milioni 150. Shoo kahongwa gari. Lakini chunguza tu, tafuta ukweli wa jambo hilo kabla ya kuanza kutuma mashambulizi. Nazungumzia hapa kwamba uwezekano wa kubadilishwa kwa taarifa ili kufanya unabii unyamaze ni mkubwa sana. Mahali pengine nikasoma, Padre Kitima, acha kiherehere chako, unachanganya dini na siasa.